Nini kile?
Upo sawa?
Huna haja ya kujua hali yangu. Niambie, hujaona chochote?
Huyu acha nimdanganye ili kumuondolea hofu. Mimi sijaona chochote hapa. Unajua umeshaanza kuwa na hofu ya kuzidi. Ndio maana unaanza kuona vitu vya ajabu hapo. Unataka upunguze hofu. Unaweza ukafa sasa hivi hapa.
Kuna mtu amepita hapa amevaa nguo la ajabu ajabu, hujamuona?
Hamna mtu yeyote hapa ambaye amepita. Unataka upunguze hofu. Unaelewa vizuri? Kitu muhimu sisi ni kutafuta mlango ili tuweze kutoka hapa ndani. Na nafikiri mlango wa kutokea nje.
Au umekuja kunitoa kafara?
Hapana, sina lengo hilo. Alafu pia huu sio muda wa kubishana. Tutafute mlango wa kutokea. Nafikiri umenielewa vizuri.
Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa.
Huu mlango umepigwa pia. Tujaribu kuangalia kwa huku, labda tunaweza tukapata mlango ambao haujafungwa.
Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa.
Alex,
Karibu, karibu rafiki yangu Nauthar.
kabla ya kusema asante, naomba nikuulize kwanza. Kwa nini umeamua kujibadilisha sura pamoja na sauti? Na unafanya nini huko Alex?
Ina maana umesahau rafiki yangu? Kubadilika badilika mimi ndo kawaida yangu. Labda nikujibu kwa nini nipo hapa.
Kwa nini upo hapa?
Kwa ajili ya kukupa sapoti. Najua matatizo yako.
Matatizo yangu yapi?
Na sio tu matatizo, na mjadala anayesababisha matatizo hayo ni mzee Kilua.
Naanza kuwa na wasiwasi na wewe Alex. Alex, umekuja kwangu kama msaliti na sio rafiki yangu. Zamani nakuwa hujui mambo yote hayo. Huo uwezo umetokea wapi?
Maisha ni kupanda na kushuka. Mimi nimeamua kupanda, kuna ubaya?
Kama msaliti nitakuwa mara moja. Twende.
Sorry. Kuna kijana wangu nipo naye, naomba nimshtue twende naye.
Muda ni mchache, mambo mchele. Mutanifuata nyuma.
Aiman!
Bibi, nini hatima yetu? Maana ukimya umetawala sana.
Mara jumlisha moja si mbili, si ndio?
Ndiyo mbili au nadhani ni ngapi?
Watu mbili wafikiria mara saba. Bado na mipango yangu na mpaka sasa nipo pazuri sana.
Tatizo naona upo kimya sana bibi, na ukimya wako unanitisha.
Hiyo niloanza haitaisha. Mimi na wewe tutakuwa empire kubwa sana. Subiri.
Utawezaje? Maana mzee Kilua for now yupo full power. Huoni kama kuna hatari?
Uwezo wangu ni mkubwa sana Kitunguu. Na maana umesahau? Siku sio nyingi nitampindua mzee Kilua.
Hey! Olesa tamu ndakudi mzinga kukinga.
Unataka nini?
Kila mlichokiongea nimekisikia mbwa nyie.
Mzee Kilua amenipa uwezo wa kusikiliza umbali wa hekari 400. Kabla hatujafika mbali, kwa sababu sisi na nyinyi tunafahamiana. Naombeni twendeni mkajisalimishe kwa Mzee Kilua kutokana na mipango yenu miovu.
Tangulia, tunakuja.
Nyie
Kitunguu.
Mapenzi ya kufosiana sio mapenzi Suraj, ni unyang'anyi.
Sio unyang'anyi, ila kwa sababu yako wewe nipo tayari kuua mtu yoyote yule.
We ni kichaa sio bure, na alokuroga kafa.
Nyamaza! Acha kuongea ongea kama umelewa.
Kulewa kitu gani? Kila ninavyokuambia sikupendi, sikutaki, wewe unachong'ang'ania ni kitu gani?
Usisubutu kunipazia sauti tena. Masikio yangu ni sumu kusikia sauti kubwa. Sidai sidaiwi. Nitakuua na mimi nitajiulia mbali.
Mimi ni mtu wa kazi na nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa naombeni twende huko tukafanye kazi.
Yashkan.
Mtego huu. Wanaonekana sio watu halisi. Ila kama tunaenda twende tu. Maana mimi nahisi ndio mwisho wa maisha yetu.
Huyu ni Yashkan. Ona jinsi alivyo.
Sawa, twende.
Twende.
Yashkan, ni wewe?
Ni mimi hapa Yashkan.
Anasema ni yeye.
Siamini. Ila kama ni yeye, tukae nao tu kuliko kule tulikuwa peke yetu.
Msiogope. Ni mimi hapa Yashkan. Na niko na jamaa hapa na demu wake.
Bro. Hebu ongea kwa nidhamu basi. Mimi ni mke wangu huyo. Mambo ya demu yametoka wapi?
Hebu achana na mimi wewe. Eti mke wangu. Mkeo umenioa lini mimi wewe?
Jamani, msigombane. Makosa ni ya kwangu.
Yashkan, Kaa kimya, unajua hapa tupo kwenye matatizo.
Sawa.
Jefati, kuna nini?
Binununu pamoja na Kitunguu ni wahaini. Kwa masikio yangu nimewasikia wakipanga mipango miovu dhidi yako.
Bibi Nununu, tuhuma hizo ni za kweli?
Sioni lengo la kujitetea. Kama una uhakika au ushahidi, nipo tayari ya kutumikia adhabu.
Jefati, nipe ushahidi wa picha mjongeo juu ya tuhuma za Bibi Nununu na chawa wake Kitunguu.
Mzee samahani, na mimi sio chawa. Nachokiomba tuheshimiane.
Umri wa kuniadabisha mimi bado haujafika. Tena chunga kinywa chako, nitakutimua sasa hivi.
Kitunguu tulia, watu waendelee kumsikiliza.
Jefati, endelea.
Sina ushahidi wowote kiongozi wangu. Sijafanikiwa kurekodi chochote kwenye lile tukio.
Huo ni uchonganishi. Piga magoti. Uchonganishi ni kosa namba 123 kulingana na kanuni ya katiba yetu. Adhabu yake ni viboko 12, jela miezi 4 au vyote kwa pamoja.
Nauthali shujaa, nauthali shujaa, nauthali hana